Zungumza na mashabiki wa kandanda nchini kwetu Tanzania, nipo na Chief Kizenga, shabiki na mwanachama wa Young Africans ambao kwa hivi sasa wanatamba kweli kweli kutokana na kile ambacho kinafanywa na timu yao.
Naam.
Furaha tele.
Kupita kiasi aisee. Yaani tuna furaha ambayo haielezeki.
Ndio.
Ukimwona shabiki wote wa Yanga sasa hivi, iwe jua kali iwe mvua, anatabasamu. Usikii maumivu, unasikia raha muda wote. Yaani unavyotuona hapa tulipo, hata tukiona moto pale unawaka, mtu anaweza ukaingia kwenye ule moto na usisikie maumivu kwa raha ambazo unazisikia kutokana na timu yetu sasa hivi ilivyo.
Ndio. Ndio.
Tuna enjoy sana aisee.
Ndio.
Kabisa.
Hivi karibuni kulikuwa na tetesi kwamba wachezaji wengi waliosajiliwa na Young Africans bado hawajaingia katika mfumo. Mamadou Dumbia ni miongoni mwa wachezaji ambaye ananyoshewa kidole sana kwamba ameingia ndani ya Young Africans lakini ameshindwa kuvivaa viatu vya Aziz Ki. Waona lizungumziaje hili?
Kiukweli tusipepese macho. Sajili tulizozifanya sisi msimu huu mpaka dakika hii, kwa mimi binafsi naona ambaye imetiki ni ya Mohamed Hussein. Yule ndo ameingia moja kwa moja. Lakini waliobakia mpaka dakika hii hapa naona mazingira sijui ya nchi yetu, sijui mazingira ya hii ligi, mpaka muda huu bado hawajaweza kufiti kama vile tunavyohitaji sisi. Kwa hiyo yule Mo Dumbia kabisa, ukianza kuangalia clip zake before kabla hajaingia kwenye pitch, wewe mwenyewe kama mshabiki unaanza kutamba before kabla ya yote. Lakini mimi binafsi kila nikimtazama kadi siku zinavyozidi kwenda anazidi kukaa kwenye mfumo mzuri. Mimi nina imani ataimarika na tuendelee kumpa muda na tumuombee aweze kukaa katika mfumo mzuri. Kwa hiyo tusimkatie tamaa mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na klabu yetu, yupo wa kuitetea nembo ya hii klabu. Tusiwe na wasiwasi naye, atakuja kukaa sawa tu.
Atakuja kukaa sawa.
Yes.
Ni kweli sajili ambazo zimefanyika, umezungumzia hapa Mohamed Hussein Shabalala ambaye ametokea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, anamweka nje hivi sasa Shedrack Kiboka.
Yes, Shabalala. Yes. Bwana Aviola, kusema ule ukweli, katika ile timu yao kuna wachezaji wanacheza ile timu lakini mioyo yao yote iko Dar es Salaam Young Africans. Tokea kipindi cha nyuma toka tunaambia Mohamed Hussein, Mohamed Hussein, watu wakaona masiala. Ila sasa hivi kuna bwana mmoja juzi zidi ya Azam kaongesha mwamba kama kaida yetu anaitwa Elie Mpanzu. Yule ni mchezaji ambaye anatembea na mkataba wa Dar es Salaam Young Africans. Sasa waamue wenyewe, watugee sasa hivi au wanasubiri mpaka azeeke? Maana mtu akizeeka akija kwetu huku anakuwa mpya. Kwa hiyo tunachowaambia ni kitu kimoja. Mohamed Hussein ameingia Dar es Salaam Young Africans na ameweza kufiti vizuri. Sisi kama sisi tumempokea na sasa hivi tumewafunga mdomo Aviola wote. Na unamwona kabisa kijana anatamba, amekuja kwenye timu ya maisha yake, ana enjoy, ana fly. Kijana yeyote Tanzania hii, ukizaliwa wewe ni Dar es Salaam Young Africans. Hizi timu nyingine unakwenda kuomba Mungu na kutafuta riski. Kwa hiyo uhalisia ndio kama hivyo. Kwa hiyo kila kijana, kila mchezaji wa Yanga, kila mchezaji wa Tanzania hii anatamani kuichezea Dar es Salaam Young Africans. Pale ndo chuo cha mpira. Yaani njia ya kwenda kokoto, kama unataka kwenda Europe ufike klabu kubwa za juu, lazima uje ucheze kwetu. Kwa hiyo tunawashauri vijana wengine mliokopo Azam wapi, msipate tabu, vunjeni mikataba, njooni, sisi tutawapokea. Mashabiki tupo kwa ajili ya kuwashangilia.
Hapo umemzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala, mchezaji halali wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye unasema pengine akija Young Africans anaweza kufanya makubwa. Unaona anaenda kumweka nani benchi? Na akija anaweza kuisaidia Young Africans katika michuano ile ya kimataifa ambao kiu kubwa ya mashabiki wa Tanzania kuziona timu zetu hizi zikifanya vizuri huko.
Umeona upande wa Celestine kuwa ule ndo atakuwa akakae fundi Kibisawala Elie Mpanzu. Huku una Pacome, huku una Elie Mpanzu. Alo, aje yoyote. Sisi moja kwa moja tutacheza fainali na kombe tunalileta Tanzania hii. Kila nikimtazama Mpanzu, kiukweli ni kwamba ni winga ambaye namkubali, namuelewa, na hata professional yake anaochezea pale katika klabu ya Simba, naona anazidi kupoteza muda wake tu. Yaani afanye maamuzi ya haraka, aachane na ile timu, wasimng'ang'anie. Nyevi ng'ang'a aka Zuchu. Acheni kuhangaika na huyo mchezaji. Kijana anataka makombe, kijana anataka mafanikio. Kwa hiyo all in all tunamkaribisha Dar es Salaam Young Africans na tunaendelea kuwaambia mtaamua wenyewe, mtugee Januari au mtugee mwisho wa msimu. Ila kijana anaipenda Yanga mpaka kufa. Iko hivyo. Yaani ukiangalia kwa sasa hivi kwenye ile klabu ya Simba, sisi tulichomwambia ni kitu kimoja tu. Ukicheza na timu yoyote, we kazi yako ni moja tu, kuonyesha kama wewe uwezo unao, gongesha miamba. Kwa hiyo jasusi wetu sisi tulichomtuma kazi, maana majasusi tuliokuwa nao pale, tuna jasusi Sabiki, Kuna jasusi kiongozi, tuna majasusi wachezaji na tuna majasusi bosi kabisa yuko juu kule. Naye pia anaipenda Young Africans. Ingawa pale ndo sehemu yake aliyoitia hela vile vile. Na ndio maana zidi ya Yanga ukishawahi kumuona yuko jukwani hata siku moja mo. Maana ni timu yake ya kutoka moyoni. Iko hivyo, ni kitu ambacho tusifichane, watu wengi wanaipenda hii timu. Kwa hiyo all in all, everything gonna be alright. Tuendelee kumwombea Mungu tuweze kumpata yule kijana. Ni wa kwetu.
Wekundu wa Msimbazi Simba wanaandaa comeback ya kuja kuwaziba midomo mashabiki wa Young Africans.
Nimemwona bwana kakaangu Ahmed Ally leo amejaribu kuandika kile kitu. Kikubwa unajua hii kuna tukio tumeandaliwa na Tanzania Influencers Promotion. Yaani tumeandaa hii gemu ya mashabiki wa Simba na Yanga. Lengo na mazumuni kutuweka pamoja, mpira ni udugu, mpira sio uadui. Kwa hiyo tunafurahia kuona jambo tuliandaa sisi kama Tanzania Influencers Promotion. Tunaona viongozi wetu wa vilabu kama Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe wanalisapoti. Kwa hiyo mkae mkielewa kabisa yule mpaka anakuja kuandaa content kama ile kule kuandaa kabisa mchakato watu mwanzo kupata taharuki. Lakini kikubwa waandalizi ndio sisi wenyewe wakiongozwa na Dr. Mondo mwenyekiti, msaidizi wake Nabii Meja, kuna mzee wa Saluti pia ndo katibu, pamoja na viongozi wengine, pamoja na sisi memba wote ambao tulikuwa kwenye ile Influencers Tanzania Promotion. Tunawaambia mashabiki wa Simba, Yanga, Azam, tuna jambo moja kubwa sana. Location ni wapi? Muda utaongea, itafanyika place moja kubwa sana, mtaambiwa hii mechi inaenda kuchezeka wapi. Lakini comeback ya Ahmed Ally tunamwambia kitu kimoja, tutampiga kote kote. Akitaka ngumi Yanga tupo, akitaka mpira ndio usiseme. Sisi wenyewe mashabiki bora tunaliweza, ngumi tunaziweza. Atakavyo yeye vyote sisi tunataka tu. Ya, iko hivyo.
Anayotaka?
Anavyotaka yeye sisi tunataka. Akitaka ngumi sawa, akitaka ball sawa, hata akitaka lede dada zetu wapo, akitaka basket wachezaji pia wapo. Kwa maamuzi ni yake. Aangalie hii nembo ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa kuna mpira, hapa kuna mtu mwana masumbwi, huku namuona kuna mdada anacheza volleyball. Kwa hiyo ina maana Yanga sisi tupo kila area. Kazi kwao, wanataka kipi kati ya hivi vitatu? Tunawakaribisha. Chochote mtachokuja nacho sisi tunakipokea na tunawabonda. Tunahakikisha huu mwaka mpaka unaisha mtakuwa mna huzuni mpaka mnaingia kaburini.
Shukrani sana.
Asante sana.